Yesu Kristo amefufuka.
Amefufuka kweli kweli, haleluya.
Yesu Kristo amefufuka.
Amefufuka kweli kweli, haleluya.
Basi na tuanze ibada hii ya ukumbusho wa kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tutasoma Zaburi ya 105 mstari wa kwanza, mlango 105 mstari wa kwanza. Tutasoma wote kwa pamoja. Haleluya, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Amen. Tumsifu Mungu kwa wimbo namba 104. Yesu amefufuka, sitakuogopa kufa. Amefufuka naye atanifufua mimi, atanipa mwili mpya, ni tumaini langu. Yesu amefufuka, anapata wala pote, nami nitatawala pamoja naye milele. Atimiza agano, ni tumaini langu. Yesu. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba tujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anayotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu ili tumungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo namba 2. Ungamo namba 2. Mimi maskini mwenye dhambi, niliyezaliwa katika hali ya dhambi, kwa njia mbalimbali nimekutenda dhambi. Sijakupenda kuliko vitu vyote, wala sijampenda jirani yangu kama nafsi yangu. Kwa mawazo, maneno na matendo nimekiuka mapenzi yako matakatifu, na najua kuwa kwa sababu hiyo nastahili kupotea milele, kama ukinihukumu kama haki yako takatifu inavyodai, na dhambi yangu kulipwa mshahara wake. Lakini wewe, e Baba mbinguni, umewaahidia neema yako na rehema Wote wanaotubu na kwa imani katika Mwokozi wetu Yesu Kristo kukimbilia huruma zako zisizochunguzika. Kwa ahadi yako hii unirehemu na kunihurumia na kunipa msamaha wa dhambi zangu zote, kwa utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Amen.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni.
Zaburi na antifoni ya siku ya leo, Zaburi ya siku ya ufufuko, Pasaka. Haleluya, Bwana amefufuka, haleluya. Amefufuka kweli, haleluya, haleluya. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Sitakufa bali nitaishi. Jiwe walilolikataa waashi, neno hili limetoka kwa Bwana. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Siku ya furaha, siku ya uzima, Yesu Kristo afufuka. Watu kifungoni Kae nanyi. Basi tutakiana amani kila mtu na jirani yake, tukiimba mahali ni pazuri ndugu wanapokaa. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana. Leo ni siku ya ufufuko, Pasaka. Aya siku hii inasema hivi: Kristo husema, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, kwa kufa kwake mwana wako umeshinda dhambi na mauti, na kwa kufufuka kwake umeturejeshea uzima wa milele. Utujalie kushikamana na hayo, ili tukusifu na kukushukuru daima. Kwa yeye Yesu Kristo aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Tafadhali mketi na kwaya idara wanawake mtupe wimbo wenu.
Yesu Kristo amefufuka, ametoka kaburini, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Yesu Kristo amefufuka, ametoka kaburini, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Habari njema zienezwe, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Habari njema zienezwe, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Upendo wake Mwokozi ni mkubwa sana kwetu, Alimwaga damu yake ili atuokoe. Habari njema zienezwe, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Habari njema zienezwe, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Sisi sote tushangilie, tumekombolewa wote kwa damu yake Mwokozi, tumepata kupona. Sisi sote tushangilie, tumekombolewa wote kwa damu yake Mwokozi, tumepata kupona. Habari njema zienezwe, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Habari njema zienezwe, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Habari njema zienezwe, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa.
Tusikie somo la pili kama lilivyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ni ule wa 13 mstari wa 26 mpaka ule wa 31. Na atangulia kusoma katika jina la Bwana Yesu. Ndugu zangu, wana wa ukoo wa Ibrahimu na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato, wameyatimiza kwa kumhukumu. Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamwomba Pilato auawe. Hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamtelemsha katika ule mti, wakamweka kaburini. Lakini Mungu akamfufua katika wafu. Akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, tupate kumzalia Bwana matunda atakayodumu hata uzima wa milele. Na tuimbe wote haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Na sasa tutaungana na Wakristo wenzetu wa ulimwengu wote tuishuhudie imani yetu, na imani tutakayokiri leo ni imani ya Nikea, ukurasa wa 257 vitabu hivi ya toleo la mwisho, na toleo lile lingine ni ukurasa wa 344. Imani ya Nikea. Tuungane pamoja tukikiri hivi: twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa. Aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatoa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa, Siku ya tatu akafufuka kama anenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Tumwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwengu wote na la kimitume. Twakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi. Twatazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen. Tafadhali mketi. Kwa injilisti mtupe wimbo wenu.
Ametoka kaburini. Ametoka kaburini.
Kristo Bwana Yesu amefufuka. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa kusherehekea sikukuu hii ya ufufuko wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na Mungu anaendelea kututia nguvu katika nguvu hii ya ufufuko. Tutembee katika nguvu hiyo tukimshuhudia Yesu aliyefufuka katika maisha yetu yote. Katika ibada hii Mungu ametupa neema ya kuwa na Mheshimiwa Baba Askofu pamoja na sharika nyingi zilizo katika dayosisi yetu, lakini leo yuko pamoja nasi katika usharika wetu wa Moshi mjini. Mheshimiwa Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa kutenga muda kwa ajili ya usharika wetu siku ya leo. Tunasema asante na karibu nyumbani.
Sana. Yesu Kristo amefufuka. Asanteni sana.
Imba namba hii ya 110 ni wimbo wa mahubiri, wimbo wa kuingia kwenye mahubiri. 110 ni wimbo wa furaha kabisa. Haleluya, haleluya, sauti na mioyo juu, tumwimbie Mungu nyimbo, tumsifu na furaha. Aliye mwaga damuye kwa ulimwengu wote, amefufuka kifoni, sasa Yesu Mwokozi. Minyororo ya
Neema na amani zitokazo kwa Mungu wetu, kwa Bwana Yesu Kristo mfufuka, ziwe pamoja nasi sasa tunaposikiliza na kutafakari neno lake. Ameni. Tumepewa neno la mahubiri kwa siku hii ya leo kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 20 mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Nami nasoma katika jina la Bwana. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simon Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuichungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simon Petro, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Na tuombe. Yesu Kristo mwana wa Mungu, wewe uliyeshinda kifo na mauti, tunakushukuru kwa kujitoa kwa ajili yetu pale msalabani. Tazama katika kunyenyekea kwako, upendo wako Na utii wako kwa Baba yako. Wewe Bwana umeshinda kifo, mauti na dhambi. Tunapoadhimisha siku hii ya ufufuko wako Yesu Kristo uliye uzima wa kweli, tunakuomba utujaze uzima, utujaze uhai mpya, ili tuenende katika wewe tukikutumaini, kwa maana wewe ni tumaini letu sasa, saa ya kufa kwetu na hata milele. Tunalitukuza jina lako Yesu, tukasema uinuliwe na usifiwe daima, kwa kuwa wewe pekee ndiye mfalme wa ulimwengu wote. Amen. Tukae wapendwa. Wapendwa ndugu zangu na waamini mlio katika ibada hii, Yesu Kristo amefufuka. Yesu Kristo amefufuka. Leo ni siku ya furaha, siku ya shangwe kwetu sisi sote, kwa kuwa tunaadhimisha kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jiwe limeondolewa na kaburi liwazi. Hayupo hapa, kwani amefufuka. Yesu wetu yu hai, tena ni mzima, ni mzima hata milele na milele yote. Huyu Yesu mshindi wa kifo na mauti ndiye tumaini letu sisi sote tunaomwamini. Huyu Yesu ndiye tumaini la wote wanaomwamini. Tumesoma alfajiri ya siku ile alipofufuka Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu Mariamu Magdalene ndiye aliyekuwa wa kwanza kufika pale katika kaburi. Yeye alikwenda kwa kusudi pamoja na wale wengine wakina mama kwa ajili ya kupaka mwili wa Yesu mafuta. Sio watu waliokuwa na tumaini kwamba Yesu atafufuka. Kwenye Injili ya Luka tunasoma mlango ule wa 24, baada ya kukuta lile jiwe limeondolewa, ujumbe wa wale malaika wawili wanawauliza wale wanawake, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa kaliko Galilaya. Na ndipo tunaposikia Mariamu huyu Magdalene akaondoka kwa hofu na mshtuko, akaenda mbio kuwapasha wale wanafunzi wa Yesu habari hii. Petro na Yohana nao wakaenda mbio kaburini, nao wakakuta kaburi li wazi, wakaona sanda na leso, lakini Yesu akawa hayupo kwa sababu amekwisha kufufuka. Ndugu zangu, alikuwa jambo rahisi sana kwa wanafunzi wale, kwa wanawake wale. Sio jambo rahisi kuelewa wala kuamini kwamba kweli huyu amefufuka, kwa sababu hawa ndio walioshuhudia kwa macho yao Yesu akiteswa na kuuawa pale msalabani, hata kukata roho pale msalabani. Haikuwa jambo rahisi. Lakini hapa tunaambiwa Yohana baada ya kuona kaburi litupu na kushuhudia sanda na leso ile, yeye tunaambiwa akaamini. Wale wengine wanafunzi wa Yesu walikuja kuamini baadaye kabisa, baada ya Yesu mwenyewe kujidhihirisha kwao na kujitambulisha. Ndugu zangu wapendwa, tunakumbuka yaliyotokea Ijumaa Kuu, jinsi Yesu alivyoteswa na kuuawa kikatili, jinsi alivyojitoa kuwa kafara ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Wale wanafunzi wake walioshuhudia kuuawa, hata wale wa familia yake, wale marafiki zake, walidhani kwamba huo, yaani kufa kwake, ndiko kungekuwa mwisho, kwa sababu Yesu amekwisha kufa. Lakini, na hii ndiyo furaha yetu, kwamba haikuwa hivyo. Mungu akasema sivyo, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, amenitii nilipomtuma, na huyu nitamfufua. Mungu akasema sivyo kama mnavyofikiria, kifo hakinishindi, mauti hainishindi, kwa kuwa mimi ni Mungu wa uzima. Hivyo badala ya kukuta mwili wa Yesu, Yesu aliyekufa, wanakutana na ujumbe huu: mbona mnamtafuta aliye hai katika wafu? Mbona mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, kwani amefufuka. Hata leo swali lile lile linaulizwa kwetu, hata sisi ambao tumebatizwa kwa jina la Yesu Kristo, tunaulizwa swali hilo hilo: mbona mnamtafuta aliye hai katika wafu? Ufufuko wa Yesu lazima tujiulize, una maana gani kwangu mimi?
Una maana gani kwetu sisi na kwa dunia hii ya leo? Napenda tuangalie mambo kama matatu hivi. KABURI TUPU, KABURI WAZI ni alama ya uhai na uzima. Hata katikati ya maumivu na kifo, ujumbe unakuwa wazi kwamba kwa kufufuka kwake kifo kimeshindwa. Nyakati hizi, ndugu zangu, ambapo tunashuhudia mauaji ya kinyama na vifo vya watu wasio na hatia, wote mnashuhudia mambo ya huko Mashariki ya Kati, Israeli na Palestina, Ukraini, mashariki mwa Kongo, Sudani na Sudani ya Kusini, mauaji, vifo, ukatili. Lakini vile vile hata hapa kwetu nchini tunasikia habari za mauaji ya kinyama hata miongoni mwa wanafamilia. Ukatili ni mwingi, vilio ni vingi. Lakini pamoja na haya yote, ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo utukumbushe kwamba huyu Yesu, huyu anaitwa Isaya, anaita mtumishi wa Bwana anayeteswa, huyu aliyekufa pale msalabani kwa ajili yetu na badala yetu, sio tu kwamba anaumia na sisi, vile vile huyu Yesu anatuletea uzima na uhai mpya kwa wale wote wanaomwamini. Anatupa nguvu ya kuendelea kuishi licha ya yote haya. Yeye alisema, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele, hata kufa kabisa hata milele. Na mimi huwa sina wasiwasi kwamba ikifika saa yangu ya kufa, ninajua mwili huu lazima utengane na roho yangu, lakini hili neno la Yesu ndio linanipa ujasiri wa kusema kifo kije. Unajua kwa nini? Unakumbuka neno alilomwambia yule mmoja wa wale wezi wahalifu pale msalabani, hakika leo hii, hakika leo hii utakuwa nami paradiso. Huyu ndiye Yesu. Ajapokufa atakuwa anaishi. Tumeimba wenyewe hapa, Yesu amefufuka, sitakuogopa kufa, sitakuogopa kufa. Sitaki kuuliza hapa wangapi wanaogopa kifo, lakini tunaadhimisha Pasaka kwa maana hii ya kwamba hata katika wakati wa kufa tunaye Yesu ambaye ni mshindi wa kifo. KABURI TUPU, ndugu zangu. Jambo la pili ni alama ya matumaini, alama ya matumaini. Zawadi ya uzima wa milele sio mambo ya kufikirika tu, sio kujifurahisha tu. Zawadi ya uzima sio nadharia tu, ndugu zangu. Zawadi ya tumaini ya uzima ni ahadi na jambo la uhakika kwa Bwana mfufuka anatupa uzima, uzima hata leo. Na yeye huyu Yesu mfufuka ndiye atakayeleta haki na utimilifu. Tumaini kwa Kristo mfufuka ni zawadi, ni neema inayotupa kujua kuwa pamoja na maumivu ya sasa na mapambano ya nyakati hizi, hatuko peke yetu, wala hatutakuwa peke yetu. Yesu mfufuka yuko pamoja nasi, akitujaza tumaini, akitujaza furaha, akitupa nguvu ya kusonga mbele. Matumaini au kuwa na tumaini haina maana ya kukaa kimya, ndugu zangu, na kukubali mateso na vifo, lakini hii ili tumaini tulilo nalo kwamba yuko Yesu mshindi wa mauti ni uvuvio, it's an inspiration, ni nguvu inayotufanya kuheshimu sana na kuujali sana na kuulinda sana uhai wa kila kiumbe, uhai wa wanadamu wenzetu, lakini uhai wa viumbe vingine vyote. Kwa maana uhai huu ambao Mungu alimrudishia mwana wake Yesu Kristo ametupa sote kama zawadi. Tuheshimu sana uhai. Tumaini katika Kristo mfufuka ndilo linalotupa nguvu na sababu ya kukataa, linatupa nguvu ya kupinga mifumo yoyote kandamizi na mamlaka zozote zisizotenda haki. Ni tumaini hili tulilo nalo kwa Kristo, kupinga Kukataa mifumo yoyote kandamizi na mamlaka yoyote isiyotenda haki. Kuna mifumo duniani inaleta vifo, inasababisha vifo na maumivu na ukatili, inaleta uharibifu kama wenyewe tunavyoshuhudia sasa. Ni kama mifumo hii imekataa uhai, inakataa uzima wa wengine. Na tunafanya hivyo kwa sababu Mungu wa uhai, Mungu wa uzima, anayetaka haki na amani ya dunia hii amesema kifo hakitanishinda. Yeye anataka haki na amani kwa dunia ili sote tuwe na uzima. Jambo la tatu, kaburi tupu lina maana gani kwangu, kwetu? Ni alama ya upendo, ni alama ya upendo. Linatuambia kuwa hapana kitu kinachoweza kututenganisha na upendo wa Kristo. Mtume Paulo anaweka wazi anaposema katika Warumi 8 mstari wa 38 kuendelea. Anasema maneno haya, na maneno haya tuyakumbuke wakati huu wa Pasaka. Anasema hivi Mtume Paulo, baada ya kumfanya Yesu kuwa tumaini lake, anasema maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hakuna cha kutenga na upendo huu wa Mungu. Na ndivyo tumeimba pia katika ule wimbo, Yesu amefufuka, siwezi kutengwa naye. Yesu Bwana wangu ni tumaini langu. Mfanye Yesu kuwa tumaini lako. Ni wazi kabisa na ni kweli tunaadhimisha katika nyakati ambazo tumezingirwa na vifo, tumezingirwa na ukatili na maumivu, lakini tukumbuke kuwa Bwana mfufuka anatuletea uzima, tumaini na upendo. Ni kitu gani kilimfanya Yesu akashinda kifo? Siri ya ushindi wa Yesu tunaupata katika Wafilipi mlango ule wa pili. Yesu alimtii Baba yake. Yesu alijinyenyekesha hata mauti, mauti ya msalaba. Na kwa nini afanye yote haya? Kwa sababu Yesu alitupenda upeo, ndugu zangu. Akajitoa yeye ili sisi tupone. Utii huu, kujinyenyekesha huku, upendo huu wa kujitoa kwa ajili ya wengine ndivyo vilivyompa ushindi. Biblia inatuambia katika ule mlango wa pili kwa Wafilipi, wakasema kwa kuwa alifanya haya, akaacha enzi yake, akakubali kufa kwa ajili ya wengine, akafa. Anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Ndugu zangu, utii huu, kujinyenyekesha huku, upendo huu wa kujitoa kwa ajili ya wengine liwe funzo kwetu, tukaige mfano huu wa Yesu. Mungu atujalie, tujaliwe kutambua huko kwamba kama ni kuinuliwa, kama ni kuadhimishwa na Mungu, basi tuige mfano wa Yesu wa utii, wa unyenyekevu, wa kujitoa kwa ajili ya wengine na kwa upendo kwa wengine. Maumivu, mateso na ukatili wanaofanyiwa wasio na hatia, mauaji ya kikatili vitusumbue rohoni mwetu hata leo hii. Tukatae, tupinge, tukatae ukatili, matatizo na maumivu tunayoshuhudia, ambayo kwa sehemu kubwa yanasababishwa na sisi wenyewe wanadamu, watu, kutokana na mambo gani? Tunasikia habari za rushwa, habari za dhuluma, habari za ubinafsi, hata miongoni mwa waliopewa madaraka. Nasema hasa miongoni mwa waliopewa mamlaka na madaraka. Rushwa, dhuluma, ubinafsi. Hata viongozi wa kanisa wanaojiita watumishi, angalia ubinafsi. Viongozi wa vyama vya siasa, wabunge, viongozi wa serikali, tunasikia habari hizi. Leo tunapewa wito tuwe na roho ya kuwajali watu, tusitazame mambo yetu tu, tujifunze kwa Yesu, tukayaache yale yote yanayodidimiza maendeleo, tujitoe kwa ajili ya Watu ambao Mungu ametupa kuwaongoza au kuwatawala. Si jambo la kufurahisha hata kidogo. Inafika mahali mpaka rais mwenyewe anazungumza kwamba kuna upigaji wa kutisha. Tena anasema kuna mifumo ndani ya serikali, watu wameweka mitandao yao ya kupiga, maana yake kuiba mali ya Watanzania ambayo ingetumika kwa ajili ya maendeleo ya wote. Tusiwe wabinafsi kupindukia. Tusitumie nafasi zetu kujilimbikizia mali nyingi kwa gharama ya taifa zima na mahali pengine hata kwa gharama ya maisha ya watu walio wanyonge wa nchi hii. Kwa mfano mmoja tu, tumesikia habari za kutetea mishahara kwa wale wenye nafasi, maslahi kwa wale wenye nafasi, ambao mpaka unajiuliza hivi wanahitaji nini cha zaidi hawa? Mimi nasema mishahara mikubwa sio mibaya, pateni, lakini wakati huo kwa kuiga mfano huu wa Yesu wa kujitoa kwa ajili ya wengine, mnapotetea mishahara yenu na maslahi yenu, wakumbukeni pia wale ambao wanajitoa kwa kufundisha watoto wetu, kwa mfano walimu. Kumbukeni wale wanaotibu watu wetu, kumbukeni madaktari hawa na wauguzi. Tunatambua kwa kweli jitihada za serikali katika kujenga shule na hospitali, na kwa kweli kuna hatua kubwa ambayo imepigwa, vituo vya afya. Lakini ningesema hili halitoshi ndugu zangu, tusipoangalia maslahi ya walimu na madaktari, tusipoangalia maslahi yao. Sijasikia sana wabunge wetu wakitetea mambo ya walimu kwamba walimu jamani waongezewe mshahara na nini. Hawa wanatoa contribution kubwa, mchango mkubwa kwa ujenzi wa taifa letu, wanatuandalia watoto wetu. Ndugu zangu, sijui kama wabunge hawajisikii vibaya wakati wao mshahara wao ni milioni 13 kwa mwezi. Sina neno nayo, wanaweza kupata hata 20. Mawaziri ndio usiseme, ilhali mwalimu mwenye digrii amesota shuleni, chuoni, anaenda nyumbani na shilingi 650,000. Mwalimu wa diploma 430,000 ndio anaenda nayo nyumbani. Wewe mshahara wa milioni 13 na bado unaona eti hautoshi. Daktari wa digrii milioni 1, huyu kijana anayeanza maisha. Mimi nasema haya ndugu zangu, ili tuone tu jinsi ambavyo ubinafsi uliokithiri unavyoweza kudidimiza sekta muhimu ya afya na elimu kwa kutokuwajali wale wanaomenyeka usiku na mchana. Biblia inatuambia kila mtu asiangalie mambo yake binafsi tu, bali ayaangalie mambo ya wengine. Hebu tutoke hapa na ujumbe huu. Kwa kuwa Yesu Kristo amejitoa kwa ajili yetu, kwa kuwa Yesu Kristo ametushindia, basi hata ule ubinafsi unaotufanya tukatae kuwapa wengine haki yao, tusiwathamini, ile roho iondoke. Wewe baba ambaye tunaweza kusema tu unamalizia hata 50,000 kwenye bia, kwenye nyama za kuchoma, wakati kule nyumbani 500 ya mchicha haipo. Unajitoaje kwa ajili ya familia yako? Wenye mamlaka, nafasi nzuri, wakumbuke na mkumbuke kujitoa kwa ajili ya wale ambao wanatumikia nchi hii, na hii itasaidia sana kuleta maendeleo ya kweli, kwa sababu misingi, walimu wakakata tamaa, walimu wakikata tamaa, na kwa kweli wengi sasa, mimi ni wasifu tu, wanajitolea sana. Nimepokea taarifa juu shule moja huku Kilimanjaro tu, huku vijijini, wakati wanasema Kilimanjaro watoto hamna, watoto wapo. Kuna shule moja ina watoto 450, walimu wangapi? Watano. Sasa walimu watano wakiingia madarasa, darasa liko la kwanza mpaka la saba, madarasa mawili yatakaa bila mwalimu, si ndio hivyo jamani? Bado kuna na ile darasa la awali, alafu tunatarajia kujenga elimu bora. Mimi naona hapa kuna hatari wahusika wasipochukua hatua kujali kweli walimu. Wako wengi tu ambao wanazurura huku na huko, hawajaajiriwa, wamemaliza mafunzo. Mahali pengine wazazi wameona kuliko watoto wetu wakae na hao walimu watano, wacha sisi wenyewe wazazi wanajichanga ili walipe walimu mmoja au wawili wa ziada. Labda sisi tunakaa mjini hapa hatujui, lakini kwa mahali pengine vijijini hali ni mbaya. Wazazi wanajichanga ili angalau wapate walimu wawili watatu wa zaidi. Hii ni hatari kama tunataka kweli kujenga elimu bora na kujenga taifa jema la kesho, vijana walioimarishwa. Utashangaa unaona idadi ya mabasi na mini basi za yellow, sijui mnazifahamu hizo. Hii Mwaka baada ya mwaka mabasi ya njano yanaongezeka. Inatuambia kitu gani? Shule za private inaashiria nini? Ni kwamba wazazi wana hela sana, wanataka kupeleka tu watoto wao private. Likatupe kutafakari na kufikiria ni kiasi gani tunajitoa, kiasi gani viongozi wetu wanawawezesha wale wanaotoa elimu kwa watoto wetu kuweza kutenda wajibu wao kwa furaha. Wale wanaotibu watu wetu, wanaotutibu sisi, wanapoweza kufanya kazi yao kwa furaha. Mfano wa kujitoa kwa ajili ya wengine. Mungu atubariki. Mungu alibariki neno lake, na mkawe na Pasaka yenye furaha. Na hapa tutoke tukisema Yesu ni tumaini langu, sitaogopa kufa, nitasimamia yale yote ambayo yatatetea uhai na uzima wa kila mtu. Bwana Yesu amefufuka.
Tunamshukuru sana Mungu ambaye amesema nasi kupitia kinywa cha mtumishi wake.
Siku mbili amelala akiwa kuzimuni, ya tatu akafufuka, sasa yu mzima kweli. Shangwe, shangwe tushangilie, shangwe apewe sifa. Shangwe, shangwe tushangilie, shangwe apewe sifa. Kafufuka, mauti sasa imemezwa. Kafufuka, mauti sasa imemezwa. Kifo hatukiogopi, Bwana katushindia, amemponda kwa kichwa, hofu hatunayo tena. Shangwe, shangwe tushangilie, shangwe apewe sifa. Shangwe, shangwe tushangilie, shangwe apewe sifa. Kafufuka, mauti sasa imemezwa. Kafufuka, mauti sasa imemezwa.
Amefufuka Mkombozi, haleluya, tushangilie. Nguvu za movu ameshinda, ametuondoa kufani. Tumwimbie sote kwa furaha, Yesu ametoka kaburini, kashinda kifo, haleluya, haleluya, Yesu yu hai. Kabidhi Mungu matoleo yetu tukiimba salamu Yesu Bwanangu. Salamu Yesu Bwanangu, wewe. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteayo sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe.
Na tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa Mwokozi wetu, twakushukuru kwa ajili ya kutufanya taifa takatifu kwa Yesu Kristo. Tunakuomba utuhifadhi katika wokovu huo kwa vyombo vya neema, yaani neno na sakramenti takatifu, ili tuzidishiwe vipaji vya kiroho tukiishi naye mwana wako Yesu Kristo. Utusikie.
Bwana utusikie. Ee Bwana Yesu Kristo, uliye kichwa cha kanisa, twakusihi kwa ajili ya watumishi wako katika kanisa zima, na hasa tunamwombea mkuu wetu wa kanisa Askofu Daktari Alex Malasusa na askofu wa dayosisi yetu Daktari Frederick Onaeli Shoo, maaskofu wote na wote uliowapa kuliongoza kanisa lako, ili tusikose nuru ya neno lako. Twaiomba roho ya kweli na upendo miongoni mwetu, tukue katika umoja, tukushuhudie duniani pote. Twawaombea ndugu waliopotea kwa maasi na uzushi, wakurudie kwa nguvu na kweli yako. Twaombea watu wote wa mataifa yote wanaokaa gizani pasipo kukujua wewe, na ukombozi katika Kristo waokoke. Tunaomba hayo kwa jina lako, tusikie.
Mungu mwenye rehema, uangalie ulimwengu wote kwa huruma yako, utupe amani kati ya mataifa. Tuomba hasa kwa walio katika vita maeneo yote tunasikia, mashariki ya kati kule Ukraini, Mashariki mwa Kongo na mahali pengine pengi kule Sudani na Sudani ya Kusini. Ee Mungu, tunakuomba waongoze wakuu wa ulimwengu mzima katika njia ya haki. Hasa tunamwombea Rais wetu Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mawaziri, wabunge, majaji na wote wenye mamlaka katika nchi yetu. Baba, wasaidie watawale kwa haki na kweli. Sote tukae katika amani na utengamano, nchi ipate maendeleo mema. Uzibariki kazi za watoto wako zilizo halali, mashamba, viwanda, biashara, kazi za ofisini, kazi za sanaa. Watu wote wapate kuishi vizuri. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, tunaomba utusikie.
Bwana utusikie. Roho Mtakatifu uliyepo daima na kanisa lako, twaomba tujae sisi wa usharika huu wa Moshi mjini na kanisa nzima nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. Ee Bwana Mungu, tunaombea watumishi wote wa usharika huu wanaofanya kazi mbalimbali kanisani, serikalini na mahali popote. Tuwaombea viongozi wa usharika wetu, wachungaji, wainjilisti, parishweka, karani, wazee wa kanisa, viongozi wa idara na vikundi vyote. Uwape nuru yako na uongozi katika kazi zao. Tunawaombea wazazi wote wawalee watoto wao wakuwe katika neema ya ubatizo wao, wakujue wewe. Tuwaombea wote wenye shida za kiroho na za kimwili katika usharika wetu. Uwakumbuke wajane, watoto yatima, wenye huzuni na taabu, pamoja na wagonjwa wote. Tunamtaja mbele yako Mheshimiwa Baba Askofu mstaafu Martin Shao. Tunamtaja mbele yako mzee wetu wa usharika Dina Materu. Tunamtaja mbele yako dada Jeni. Ee Mungu, na wengine tusiowafahamu kwa majina, wajalie uponyaji utokao kwako, ukiwabariki madaktari na wauguzi na huduma zao zikawa za baraka katika maisha ya watoto wako. Watie moyo Mungu wa mbinguni. Tunajua wanafanya kazi katika mazingira magumu, wanahatarisha uhai wao kwa ajili ya maisha yetu. Mungu afunike kama mboni yako ya jicho, uwaongoze, pendo lako likae ndani mwao daima. Tukushukuru kwa ajili ya wote waliofariki katika imani. Tujalie kufuata mfano wao, ili nasi tufe kwa imani na kufikia urithi wetu wa mbinguni katika Yesu Kristo, utusikie. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wanaotukosea, usituache majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni.
Napenda kuwatakia wote sikukuu yenye amani, sikukuu yenye furaha na sikukuu yenye utulivu. Tutoke na nguvu mpya ya ufufuko wa Yesu kama tulivyoomba, na twende tukatangaze, tukashuhudie Mwokozi wetu yu hai, Mwokozi wetu ni mzima, naye ndiye tumaini letu. Nawatakia wote Pasaka njema. Nisiache kuwashukuru washarika wa Moshi mjini. Naheshimu ibada, naheshimu sikukuu hizi, na asanteni sana kwa kujitoa kwenu na kwa kujitolea kwenu. Nasema Mungu wa mbinguni na yeye aendelee kuwalinda na kuwatunza na kuwabariki. Asanteni sana.
Tunapotoka namba 117. Yesu amefufuka, Yesu amefufuka. Kwa kuwa pamoja tumemtumikia Mungu aliye hai. Mungu atubariki baraka za rohoni na baraka za mwilini.
Yesu Kristo aliyefufuka ndiye tumaini letu, tumtegemee yeye. Tuenende kwa amani ya Bwana na sote tukawe na Pasaka yenye amani na furaha. Enendeni kwa amani ya Bwana.
Amen.